Hapo tumezungumzia kwenye uandishi.
Ndio.
Tukiangazia sasa kwenye eneo la kiufundi, tupate uchambuzi kidogo. Kwa nini huwa inakuwa hivyo? Timu ambayo inaonekana kuwa kwenye kiwango bora, kiwango kizuri, lakini matokeo yanakuwa ya kustaajabisha. Yaani mchezo unakuja kuisha, dakika 90 zimeisha, Simba yuko bora, Yanga ana matokeo, Yanga yuko bora, Simba ana matokeo. Kwa nini miaka katikati? Tusizungumzie miaka ya hivi karibuni, katikati hapa, lakini kwa sasa hivi tunaona Yanga bora anapata matokeo bora vile vile. Kwa nini hapa katikati ilikuwa hivyo?
Ya, unajua si katikati. Tangu naweza nikasema sisi tupo wadogo. Unajua nakumbuka wakati huo niko home Morogoro, tunacheza cheza pale Mtibwa pale. Unajua sisi tutoka toka Morogoro, yani lazima uwe Mtibwa. Lazima uwe Mtibwa.
Lazima.
Kwa sababu gani unajua?
Na mpaka leo
Kwa sababu gani? Maisha yako wewe ni Manungu, unacheza Manungu, jezi za Mtibwa, maisha yako ni Mtibwa tu. Yaani wewe lazima uwe Mtibwa.
by any means lazima uwe Mtibwa.
By any means lazima uwe Mtibwa. Sasa ndo tukawa tunaziona zile Simba na Yanga zinakuja kule kinapigwa nini, ndo tukawa tunazifahamu sasa, Simba na Yanga. Sasa hata huko nyuma ilikuwa hivyo hivyo. Kuna kipindi Simba ya moto inaenda pale Yanga inakufa. Si Yanga ya moto, Simba anakufa. Simba ya moto inaenda kufa kwa Yanga. Yanga ya moto inaenda kufa kwa Simba. Yaani imekuwa ni tofauti, ni vice versa, ni vice versa, tofauti na ambavyo inatarajiwa. Lakini kuna nyakati hizi timu zinakuwa bora, zinapata matokeo mazuri ya ushindi kama ambavyo vikosi vyao vilivyo bora. Nimekutolea mfano, Simba mara mwisho alimpa Yanga kipigo kikubwa mabao 4-1. Simba alikuwa bora na alistahili kupata yale matokeo bora. Lakini pia kuna nyakati Yanga alikuwa bora, alimpiga Simba kama chapati, kampiga 2-0, akaja akampiga tena 2-0. Alistahili kwa performance. Lakini pointi ya msingi ni namna gani timu hizi zote mbili zinaenda kukutana kwenye wakati huu. Kwangu nina analysis ya tofauti kulingana na hizi timu ambazo zinaenda kukutana. Yanga yuko nyumbani against Simba ambaye yuko ugenini. Unaweza kusema ni kwa maneno au kusema, kwa sababu uwanja unaochezeka ni ule ule, timu zote mbili zinatumia uwanja huo huo. Kwa Simba wao wamekuwa na matokeo bora, morali ya kushindana, timu imeamka, mchezaji kila mmoja anastahili, anaamini timu inastahili kupata matokeo mazuri, hasa maana baada ya kuingia kwenye kikosi Pep Guardiola mnene, Juma Mgunda ameweza kuongeza kitu. Ameongeza vitu gani? Kuna mabadiliko kidogo ambayo ameweza kuyafanya. Kwanza, kuwapa hali ya kujiamini wachezaji wote. Kila mchezaji anastahili kuweza kufanya kitu kwenye timu, anaweza kutoa mchango wake kwenye timu. Kwa sababu gani nazungumza hivyo? Wakati yuko kocha Zoran Maki, kuna taarifa nyingi, story nyingi ambazo zilitoka kwenye kikosi cha Simba. Ni nadra sana kuona timu ambayo inafanikiwa au timu inafanya vizuri kutoka taarifa ambazo si nzuri kwenye eneo la kiufundi. Wakati yuko Juma Mgunda, wakati yuko Zoran Maki, kulikuwa na taarifa mara Moses Phiri sio chaguo lake, mara Clatous Chama sijui hivi, mara Joshua Onyango sijui ni chaguo la tatu kwenye ma central defender, mara mchezaji huyu sijui. Yaani kuna story nyingi ambazo zilikuwa zinatoka ndani ya timu. Hauwezi kukuta timu ambayo inafanya vizuri duniani kote ikawa na sifa za namna hiyo. Timu ambayo inahitajika inaifanya vizuri duniani kote, kuna kuwa na utulivu kwa wachezaji, kwa benchi la ufundi, obvious inaweza kawa moja ya silaha kuweza kufanya vizuri. Lakini tangu ameingia Juma, haukusikia tena hivyo vitu vikizungumzwa. Haumsikii Onyango yule alikuwa anataka kuondoka, haumsikii yule Chama ambaye alikuwa anaonekana mchezaji wa kawaida kwenye timu, yule Moses Phiri ambaye hakuvaa hata jezi kwenye orodha ya wachezaji ambao walicheza mechi ya dabi msimu huu ya ufunguzi wa ligi dhidi ya Yanga. Si Phiri yule ambaye sasa hivi, Phiri ambaye ndo top scorer wa Simba mwenye mabao 4, top scorer unapounganisha Simba na Yanga kwa sababu ana mabao 4, kinara wa mabao wa Yanga Fiston Kalala Mayele ana mabao 3. Phiri ambaye yupo kwenye performance bora amefanikiwa. Chama yule ambaye alionekana bado amekuwa kwenye ubora, Chama ambaye yeye ndo anaamua kwamba Simba itaenda itashambulia hivi, ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi za mwisho, ana uwezo wa kutoa maamuzi ambayo ni sahihi. Simba imejengeka kwenye eneo hilo la wachezaji, lakini pia hata kuna benchi la ufundi kumeonekana kuwa na utulivu. Kama unakumbuka wakati Zoran ameondoka, lakini pia siku za mwisho mwisho kabla ya kuondoka kuna stori nyingi ambazo zilizungumzwa na hata mashabiki wa Simba. Kama unakumbuka kuna video moja ilitembea ile hatumtaki Matola, kama unaikumbuka ile.
Ndio.
Si unakumbuka ile? Matola yupo sasa hivi au hayupo?
Hiyo ilikuwa mechi dhidi ya KMC.
KMC. Matola yupo au hayupo?
Bado yupo.
Bado yupo.
Ndio.
Kuna kitu kama hicho nakisikia?
Kwa nini unafikiri? Ni utulivu ambao upo kwenye benchi la ufundi ambao ulikosekana wakati huo wa nyuma. Lakini pia eneo lingine, mabadiliko ya uchezaji kwenye timu. Wakati yuko Zoran Maki alikuwa anamtumia Mohamed Ouattara kama center back, alikuwa anamtumia Agustino Okra kama namba 8. Kuna nyakati za mwanzo wa msimu hakuwa anamtumia Moses Phiri kama central striker pale katika eneo, lakini pia mechi ile ya Yanga ya ufunguzi wa ligi hakumtumia kwenye kikosi chake cha kwanza na wala hakuwepo katika wachezaji wa bench. Lakini Mgunda amekuja amempeleka Agustino Okra kama winga wa kushoto akicheza na Mohamed Hussein Tshabalala. Moja ya eneo ambalo ni silaha kwa Simba kwenye season hii tangu Mgunda ameichukua hiyo timu. Shaba amekuwa performance bora, Okra amekuwa na performance bora pindi timu hizo zinapofanya mashambulizi. Wamekuwa imara sana kuna hilo eneo, wanatengeneza nafasi, Okra anafunga, yani wamekuwa very superb Juma baada ya kumtoa Okra kama kiungo mshambuliaji. Lakini Moses ndio target man wa Simba sasa hivi, mabao 4 kwenye ligi, mabao 5 kwenye CAF, akifunga mfululizo, ameshinda, amefunga mabao 2 away, amekuja pia kufunga mabao mengine 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. High performance, wachezaji ambao kwenye nyakati za nyuma wakati ambao Mgunda hajaingia ulikuwa uvioni hivyo vitu. Eneo la ulinzi, Mohamed Ouattara ambaye alionekana kuanza slow, amejaribu kufanya changes zingine, amemleta Joshua Onyango, ameingia kwenye hilo eneo. Simba wameonekana kuwa very superb. Kwa hiyo kuna mabadiliko ambayo Mgunda ameyafanya kwenye timu yameonekana kulipa, hajapoteza mchezo wowote mpaka sasa, ameruhusu bao moja, bao la penalty, amekuwa akifanya vizuri kwenye michuano ya ndani, amefanya vizuri kwenye michuano ya CAF, ameipeleka Simba kukaa kwenye ligi kileleni kwa muda mrefu, pengine tofauti na ambavyo imekuwa season iliyopita. Kwa hiyo Simba wameimarika zaidi tangu Mgunda ameingia. Kwa Yanga wao kwanza kushindwa kuqualify kwenda kwenye group stage ya CAF Champions League, kuna namna wameumia because malengo yao hayakuwa kwenda kucheza shirikisho. Malengo yao at least wafike hata hatua ya makundi michuano hii ya CAF, because mara ya mwisho kucheza hatua hii ya makundi ilikuwa ni mwaka 1998. Kwa akili yangu haraka haraka, mimi na wewe, sidhani hata kama shule ya msingi tulikuwa tumeshamaliza. Ni bado ni muda mrefu sana Yanga wanacheza hatua ya makundi. Kwa walifikiri ubora wa kikosi chao kwa sasa hivi, uwekezaji waliofanya, wivu na matamanio ya kuhitaji kufanya vizuri, waliamini wana timu ambayo inaenda kwenda kucheza, inaweza kwenda kucheza hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika. Bahati mbaya mechi ya nyumbani 1-1, mechi ya ugenini wanaenda kufungwa bao 1-0, wanaondolewa kwenye michuano hiyo.
Binafsi ni kukatisha, binafsi uliiona Yanga ikiwa na timu hiyo ya kuifikisha makundi?
Yanga ilikuwa na timu ya kuweza kwenda kwenye group stage, na miongoni mwa factor ambayo Yanga imewasumbua ni home ground advantage. Hizi mechi za CAF duniani kote bro, hizi mechi za knockout stage hizi hasa kwetu huku Afrika bro, Al Ahly ndo majanti wa Afrika, soka la Afrika hili. Nyumbani kaka hakuachi. Ukiona Al Ahly amefungwa nyumbani, ujue hata ugenini tia maji tia maji. Nikukumbushe, mwaka juzi Al Ahly amechukua amechukua sema amekuwa na muendelezo wa kuchukua ubingwa kwenye hii michuano ya klabu bingwa Afrika, si ndio? Rudi kwenye rekodi zake, angalia mara ya mwisho lini amefungwa nyumbani. Ni distance, ni miaka, mechi na mechi na mechi na mechi hajapoteza nyumbani. Lakini ukija huku ugenini ndio utaweza kusikia, si ukaenda South Africa kafungwa 5 na Mamelodi, amekuja Tanzania mara 2 mfululizo, sijui amefungwa na Simba, ameenda Lubumbashi, sio ameenda Kinshasa amefungwa na AS Vita, sio labda amefungwa na TP Mazembe, sio ameenda timu nyingine amepoteza, ametoka draw. Lakini inapofika swala la Misri, inapofika swala la Egypt, ima fahima, mtu lazima afe.
Atoke
Al Ahly hao wanaenda kwenye hatua inayofuata. Simba kwenye ubora wake mwaka juzi, Simba iko performance ya juu, inamfunga Al Ahly hapa. Simba inaenda kumaliza kwenye group stage wa kwanza. Yaani Simba Al Ahly wa pili. Simba wa kwanza, Al Ahly wa pili. Simba wamempasua hapa Al Ahly 1-0. Luis Miquissone wameenda kule Misri. Simba wako bora lakini wakakaa 1-0.
1-0.
Miamba yote ya Afrika ambayo unaijua wewe, miamba yote inakwenda pale Misri. Ima fahima lazima ife. Kwa hiyo kama baba wa soka la Afrika unapoenda kwake anafanya vizuri, why not wewe timu ambayo unahitaji kufanya vizuri huku chini Ushindwe kutumia vyema uwanja wako nyumbani. Kwa hiyo nadhani pengine Yanga wangekuwa na msingi mkubwa wa mabao nyumbani, whatever, mabao 4, 3, msingi mkubwa, pengine ingeenda kutengeneza confidence kuna mechi ya away. Hata plani yao isingekuwa ile ku attack, ingekuwa plani ambayo tunajilinda kwanza, alafu tuna attack kulingana na mapungufu ya opponent jinsi yalivyo. Lakini unaweza kuona Yanga walienda kule wamepoteza bao 1-0 la ugenini mapema. Ugenini wamepoteza bao 1-0 ugenini mapema. Pengine walirudi mchezoni wakaweza kulilinda lile bao ambao walifungwa, hawakuongeza bao lingine. Na kuna nyakati Yanga waliutawala mchezo. Kwa pengine kama Yanga wangekuwa na msingi mkubwa huko nyumbani, kwenye mechi ya away kule ingekuwa chance wao kwenda kwenye group stage. Na naamini Yanga season hii ilikuwa na kikosi cha kwenda kucheza hatua makundi ligi ya mabingwa Afrika, ila hesabu zao hazikuwa nzuri, pengine ndio maana wakaondolewa hapo. Kwa hiyo tukirudi kwenye lile swala la msingi, Yanga kutofanya vizuri kwenye michuano hii ya CAF, wanarudi kwenye mashindano ya ndani, mashabiki wao wanaumia, wachezaji wanaumia. Kocha Nasreddine Nabi pengine saizi yupo kwenye pressure ya juu tofauti na ilivyo Juma Mgunda, sababu Juma ana uhakika kama nikiua against Yanga naendelea kuwa katika mazingira mazuri, pengine naweza nikamaliza ligi kama kwenye nafasi hii, namaliza msimu na Simba, mimi ndio kocha mkuu hapa, naenda mpaka mwisho wa msimu. Lakini Nabi saizi huko pengine ana pressure, timu hii ambayo ilikuwa inahitaji kwenda group stage ya CAF Champions League imeshindikana. Ili kunyamazisha haya yote yanayozungumzwa, kuwarudisha wapenzi mashabiki wa Yanga kwenye furaha, kuwarudisha wachezaji kwenye morali, benchi la ufundi, viongozi, lazima mnyama akafe tarehe 23 Jumapili. Kwa hiyo ile Simba ambayo imekuwa ikifanya vizuri chini ya Mgunda inaenda kukutana na Yanga ambayo kwenye kipindi cha hivi karibuni imeshindwa kufikia malengo yake, inakuja kufight ili kuweza kurudisha hali na morali kwenye timu, pengine waenda kufanya vizuri ile mechi ya tarehe 2 dhidi ya Club Africain. Kwa hiyo ukichukua hizo scenario mbili, naiona ni mechi ngumu, mechi yenye pressure kwa Yanga, mechi yenye pressure kwa Simba. Ni mechi ambayo tutaenda kushuhudia timu zote mbili zikicheza kwa nidhamu kubwa sana kwenye mbinu. Juma Mgunda atacheza kwa mbinu nyingi na Nasreddine Nabi atakuja kucheza kwa mbinu nyingi. Lakini ambacho nakiona, Simba watadominate zaidi, watakuwa wanacheza mpira pasi fupi, pasi fupi nyingi, watataka kutawala mpira kwa muda mrefu. Na waona Yanga watakuwa wakitumia zaidi watu hao wa pembeni. Tuisila Kisinda, Aziz Ki ni watu ambao watakuwa wanacheza sana kwenye haya maeneo ya pembeni, kwa sababu naiona ndio silaha ya Yanga ambayo watakuja nao. Lakini Simba watacheza zaidi eneo la katikati mwa uwanja, Mzamiru Yassin ambaye sasa amekuwa na performance bora, Sadio Kanouté ambaye amekuwa na bahati mbaya kuna michezo ya Yanga kuumia, eneo hilo la katikati watafanikiwa. Na miongoni mwa sumu ambao Yanga kama watashindwa kuizuia, watashindwa kufanya asiwe kwenye ubora wake, inaweza kaleta shida. Clatous Chota Chama, kabla ya kumkaba Phiri, kabla ya kuandaa mbinu yoyote kwenye kikosi cha Simba, lazima Yanga waandae mpango wa kuhakikisha Clatous Chama haonyeshi ubora wake. Clatous Chota Chama hachezi kwenye ubora wake. Kama Chama atakuwa kwenye ubora wake, yani Chama acheze leo, Chama ndiyo siku yake bora, leo Chama yupo kwenye ubora, mapema Yanga atapata wakati mgumu.
Tarehe 24 tuwe tukaongea mengine.
Yes, sio tarehe 24, hiyo tarehe 23 baada ya mechi tutakuja tutazungumza mengine, kwa sababu Chama ndio mtu ambaye anaweza akafanya kitu cha hatari muda usiotarajia. Anaweza akajua hii pasi naipiga hapa, Moses Phiri anaenda kufunga. Nikupe mfano, Simba imepoteza mechi ya kwanza dhidi ya Yanga msimu huu, ya Ngao.
Yangao.
Bao unakumbuka alifunga nani la Simba? Pape Sakho. Pasi unakumbuka itoka kwa nani? Clatous Chama ambaye alikuwa wide kule mbali na goli, lakini aliona ule mkimbio wa Pape Sakho akaienda kuiweka pasi eneo sahihi. Mabeki wa Yanga wakizani Sakho ameotea, Sakho ameenda ameifungia Simba bao zuri. Kwa hiyo ukiangalia hizi mechi za hapa karibuni, Moses Phiri amefunga mpishi mabao mengi nani? Clatous Chama. John Bocco katengenezewa na Chama. Ukiweza kuangalia tu hapa kuna kipindi cha hivi karibuni. Kwa hiyo Yanga kama watashindwa kuandaa mpango wa kuzuia ubora wa Chama, wanaweza kana kujikuta kwenye mazingira magumu. Mwamba Lusaka, Triple C, Clatous Chota Chama ni mchezaji mwenye maajabu, mchezaji mwenye kiwango kikubwa sana kama akikutana na wachezaji au akikutana na timu ambayo itamwacha acheze kwenye ubora wake. Kwa hiyo kwa scenario hizo mbili tutaenda kushuhudia mechi ngumu, mechi yenye mvuto zaidi kwa pande zote mbili, mechi ambayo itakuwa na nidhamu kubwa, mechi ambayo kama mabondia utawaona ambao muda wote wanacheza kwa kuviziana, lakini nawaona Yanga watacheza zaidi pembeni, Simba watacheza zaidi katikati mwa uwanja.
Bwana Tobi, kulingana na tathmini uliotupatia hapa na hakika mtazamaji amepata madini ya kutosha.
Ndiyo. Ndiyo.
Ikiwa jibu lako litakuwa ni moja, yani kati ya Simba au Yanga, utaje timu hii moja. Timu ipi inahitaji zaidi hii mechi ya Kariakoo Derby? Bila maelezo, uhitaji tu timu moja. Timu ipi inahitaji zaidi?
Sasa hapo utanibana kwa sababu kila timu ina status yake. Ngoja nikwambie, unajua huko mtaani saizi.
Kwa wewe unavyoona, timu ipi inaitaka sana hii mechi?
Ngoja nikwambie, kila mtu na mahitaji yake, scenario yake. Ngoja nikwambie, umeona wa mashabiki wa Simba leo wanafurahi. Wanafuraha timu yao imeenda makundi, wameshinda mechi zote, wameshinda ugenini, wameshinda nyumbani. Wanafuraha saizi. Na wenyewe wanakuambia kwamba oh, sisi hawa Yanga mechi yao kutufunga sisi. Sio kama kitu ambacho wanakipenda. Ni kitu ambacho hawakipendi kukiona maishani. Hakuna kitu hawapendi kama kufungwa na Yanga. Yaani wanasema tu huku nje kuna vyombo vya habari, kuna lakini ukikaa nao sasa huku nyuma, hebu niambie ukweli wako, wanaumia. Hawezi kufungwa na Yanga kila siku. Wanaumia bro. Kwa wanatamani kuona hii mechi Yanga wanakufa. Mashabiki wa Simba.
Kwa vyovyote
Kwa vyovyote vile Yanga wanakufa. Ukikaa nao huku nje huku kuna vyombo vya habari, ah bwana sisi Yanga ndo kombe lao, sisi mambo yetu kafu. Bro, mtoe pale, mwambie mniambie ukweli wako, moyo wako unazungumza nini? Au yeye mwenyewe akikaa pale kwenye kioo, au akikaa asubuhi anaamka, au akikaa mwenyewe kitandani, swala la kufungwa na Yanga, matokeo mabaya Simba ambao wanapata dhidi ya Yanga, si mashabiki, si benchi la ufundi, si viongozi, si wachezaji, wote wanaumia kupata matokeo mabaya dhidi ya Yanga. Kwa hiyo hata kwenye mechi hii mashabiki wa Simba wanaenda wakijifanya wanacheka usoni kwa sababu timu yao imeenda kwenye group stage, lakini wakifungwa na Yanga watabadilika pale. Watabadilika, yani utaona kuna, na nakukumbusha kama Simba watafungwa, hizi klipu za mashabiki kulalamika kwamba haiwezekani kila siku sisi Yanga wanatufunga hapa zitapatikana. Kitu ambacho hawapendi, yani Simba hata ichukue ubingwa wa club duniani, lakini swala la kufungwa na Yanga hawalipendi.
hawataki.
Hawataki kabisa. Lakini kuna mioyo yao watajifurahisha, wataongea hapa mbele kwamba sisi Yanga si ndio kombe lao ili Yanga ndio ubingwa wao si ni nini, lakini wanaumia. Hiyo ni kwa Simba. Lakini kwa Yanga wao na kwanza Simba pia wanaenda kwenye mchezo wakiwa na hofu. Yaani ukiangalia rekodi ya hapa karibuni hatujawafunga Yanga tangu tulivyowafunga finali Kigoma. Na Yanga nao Simba wakati wanaingia na hofu kwamba mashabiki wao sisi bwana Yanga, sisi Yanga, sisi Yanga. Na Yanga nao wanaingia na confidence ya kujiamini kwamba sisi Yanga sasa tunaingia kwenye mchezo. Tumetolewa kwenye ligi ya mabingwa. Hawa Simba kwenye rekodi za hivi karibuni wamekuwa hawatuambii kitu. Sisi Yanga miongoni mwa mechi ya kuturudisha kwenye morali, mechi ya kuturudisha kwenye umoja wetu, sisi Yanga tuwapasue Simba. Tukishawapasua Simba, tutarudi kwenye umoja wetu, tutasahau machungu ya kuondolewa ligi ya mabingwa, tutaanza kufurahi. Na ni kweli itakuwa hivyo kwamba Yanga ili warudi kwenye morali, warudi kwenye hali nzuri, wafurahie, mashabiki wa Yanga wakae kwa pamoja, waungane, wafurahie, lazima mnyama afe. Kama ikitokea mashabiki wa Yanga wamepasuliwa, mnyama kawalowesha pale mapema, watakuwa na hasira za Al Hilal ya Sudani, watakuwa na hasira ya kupigwa na mnyama. Pengine hata mabadiliko kwenye benchi la ufundi tunaweza tukashuhudia. Nisikilize hicho ninachokwambia. Kama watapigwa na mnyama, kama au huenda kama watapigwa na mnyama, mashabiki wa Yanga
Ndio.
watakuwa na hasira mara mbili yake, wataumia zaidi yake, lakini hata mabadiliko kwenye benchi ya ufundi yanaweza yakafanyika. Rekodi hii clip yangu ambayo mimi nakwambia hapa. Kwa hiyo
Inawezekana hii mechi ya Kariakoo Derby ikawa inatengeneza pressure kubwa zaidi kwa benchi la ufundi la Young Africans.
yes, inaweza katengeneza pressure kubwa kwa benchi la ufundi la Yanga, lakini pia inaweza katengeneza confidence kwa benchi la ufundi la Simba. Kama Juma Mgunda atashinda, ina maana azidi kujiweka mazingira mazuri, tengenezea pressure zaidi benchi la ufundi na akatokea hayo maamuzi ambayo mimi nimekuambia. Lakini kama watashinda, ina maana morali na hali itarudi kwa viongozi, wachezaji, benchi la ufundi na hata wale mashabiki watasahau kile ambacho kimetokea Sudani, na watafuata mashabiki wa Simba kwamba nyinyi hamtuambii kitu, nyinyi mpira wenu chezeni huko huko CAF, mkija hapa sisi ndo baba la soka hapa tunawapasua.
Na Yanga akishinda inamuweka kwenye pressure namna gani Juma Mgunda?
Juma Mgunda nafikiri hatakuwa kwenye pressure kubwa kwa sababu matokeo kwenye mechi nyingi yatakuwa ni mazuri kwake, lakini inaweza ikawafikirisha mabosi au viongozi wa Simba lile wazo la kutafuta kocha mkuu likawa linagonga kwenye vichwa vyao kwamba yes, hebu tuangalie tena hii option ya kutafuta tuangalie kocha mkuu.
Ni muda.
Lakini kwa sasa hivi kiongozi gani wa Simba anaweza akaja mbele akasema kwamba tumemleta kocha mkuu huyu hapa kwa vigezo gani? Hebu niambie kwa kigezo gani?
Simba na perform vizuri, haijapoteza mchezo wote, imefungwa bao moja tena la penalti. Simba inashinda away, Simba inashinda nyumbani. Unataka nini tena? Kocha gani ambaye unamtaka wewe ambaye atakuja kupata matokeo bora zaidi ya hayo? Matokeo gani bora mengine unataka zaidi ya hayo? Kwa hiyo Juma Mgunda yupo kuna nafasi nzuri. Though kama atapoteza ndio kidogo inaweza ikaanza kuwafikirisha hilo wazo la kutafuta kocha mwingine mpya.
Yes. Huyo ni THOBIAS SEBASTIAN tukiangazia Kariakoo Derby. Hakika umepata kile ambacho natumai ulikuwa unakisubiri kwa hamu na ukujua ni wapi ambapo unaweza ukakifahamu kuhusiana na mchezo huu wa Kariakoo. Tumezungumza mengi sana na hakika bado hatujamaliza, yako mengi, tutakuzidi kuyachambua na kuyachimbua mengi kadri tunavyozidi kupata nafasi. Lakini kwa kumalizia, kwa muda huu ambao tunao hivi sasa, kwa kumalizia, naomba unitajie wachezaji kutoka pande zote mbili ambao wanaweza kuiamua hii mechi, yaani wanaweza wakaibeba hii mechi wakaiamua, ama matokeo yanaweza yakatokana na wao zaidi. Tumalize na hilo.
Kwanza kutakuwa na bato ya Fiston Kalala Mayele pamoja na Henock Inonga Baka Varane. Wakongomani wote wawili hawa ni bato nyingine. Kama Inonga ataweza kumzuia Mayele, nafikiri ni eneo au moja ya silaha ambayo Simba itafanya wao kuweza kuwamaliza dakika 90 wakiwa salama. Lakini kama Inonga, Joash Onyango au safu ya ulinzi ya Simba itashindwa kumzuia Fiston Kalala Mayele, anaweza akatetema kwa mara ya kwanza against Simba kwenye michezo ya ligi. Anaweza akatetema kama ambavyo alitetema kwenye mechi ya Ngao. Kwa Mayele ni mtu ambaye anaweza akaamua mechi kwa upande wa Yanga. Lakini mtu mwingine Stephane Aziz Ki, ubora wake unaweza ukaamua pia mechi hiyo. Feisal Salum Feitoto, kwenye performance bora kabisa, kwenye performance bora hasa michezo hii mikubwa, aliweza kuamua mechi ya CCM Kirumba Mwanza pale, mechi ya nusu finali. Amewafunga pia Simba kwenye michezo ya ligi. Amewafunga Simba kwenye mechi ya nusu finali ambao walipoteza mabao 4-0 kwenye Azam Sports Federation Cup. Ni mtu ambaye pia anaweza akaamua mchezo huo. Lakini pia mtu mwingine ambaye anaweza akaamua kwenye kosi ya Yanga, Tuisila Kisinda ni miongoni mwa mtu ambaye pia anaweza akaamua. Hana performance nzuri tangu amerejea kwenye kosi ya Yanga akitokea RS Berkane, lakini hii michezo mikubwa ni kama sikukuu vile. Sikukuu unaweza kumkuta kijana siku za kawaida hizi au mtoto pale nyumbani amevaa tu zile nguo zake za kawaida, lakini sikukuu unaweza kukuta katia jeans, kiatu kizuri, ameulamba. Ndio kama kuna ule mchezo, kila mchezaji anatamani kuonesha performance ya juu ili kuweza kutengeneza thamani yake. Kwa hiyo Tuisila Kisinda naye anaweza akaamua. Kwa upande wa Simba, Inonga ni mtu wa kwanza ambaye anaweza akaamua. Kwa nini? Kumzuia Fiston Mayele asiteteme. Wa pili, top scorer Moses Phiri ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa, ana consistency ya kufunga mfululizo, anaweza akaamua. Mwamba Lusaka, Triple C, Clatous Chota Chama ni mtu ambaye kwangu yes, natamani kumuona Yanga akiandaa mpango mkakati wa kuhakikisha haoneshi performance bora. Kama atashindwa hivyo, ni mtu ambaye anaweza akaamua mechi hiyo. Pape Sakho ni mtu ambaye pia anaweza akaamua. Agustino Okrah ni mtu ambaye anaweza akaamua. Mohamed Hussein Tshabalala ni mtu ambaye pia anaweza akaamua mchezo huo. Hao ni baadhi tu ya wachezaji ambao wanaweza akaamua mchezo huo mkubwa ambao Watanzania wote nafikiri waliokuwa ndani hata nje ya Afrika, nje ya Tanzania, nje ya Afrika, waliokuwa Ulaya wanatamani kufuatilia au kuona mchezo huo mkubwa wa Afrika, mchezo huo mkubwa wa Tanzania. Ni mchezo ambao unagusa hisia za watu wengi, wale ambao wanapenda mpira hata wale ambao wasiopenda mpira.
Hakika hao ndio nyota ambao tunatazamia kwenda kushuhudia makubwa kutoka kwao wakiamua mechi hii ya Kariakoo Derby kwa mara nyingine tena, ikiwa ni tarehe 23 ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili. Jumapili ambayo Jumatatu tunaamkia kusikia ni yupi anaamka mapema, yupi itabidi aendelee kulala mpaka saa 6 na hata siku nzima ikibidi. Ulikuwa nami Super Diego na mchambuzi wa zamu alikuwa ni THOBIAS SEBASTIAN, mchambuzi mahiri kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Na hakika tunajivunia kuwamo na vijana wenzetu, vijana pekee ambao wanafanya makubwa kwenye tasnia nzima ambayo inahusisha mpira wa miguu, nikizungumzia soka na michezo kwa ujumla. Shukrani sana Jaffa Mipango nyuma ya kamera.
Halikadhalika Augusto Tabibu, fundi mitambo wa Azam. Hii ni Ayoma Media, Ayoma TV ndani ya Instagram. Shukran sana.